Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi Tanzania wameshtuliwa na matukio ya Kenya pale ambapo Kenya ilipiga Morocco jana. Hawakuamini, watu wengi hawakuamini, na hivi sasa basi Kenya wanasema wanataka Argentina ama Arsenali. Naam, usisahau ya kuwa tuko group A na sisi ndio namba moja wa Kenya na point 9, tukifuatwa na Congo point 3, Morocco point 3 na Zambia bila. Lakini pande za Tanzania basi ni group B ambao wao ndo wanaongoza na point 9. Naam, baada ya kupiga Mauritania, na pia wanafuatwa na Mauritania point 4, na pia kuna Burkina Faso point 3, kuna Madagascar point 1 na Central Africa bila bila. Naam, basi watu wameongea mengi sana, walikuwa wanaona kambe Kenya itapigwa, lakini Kenya iko pale. Wengine wanasema ya kuwa ni kwa sababu ya pesa ndio imefanya Wakenya mpaka wafike pale mahali kwenye wamefika, lakini ukiangalia kufikia sasa basi Wakenya wamefuzu na pia Tanzania wamefuzu. Naam, hizi hapa video za Wakenya kadhaa na Watanzania wakishambuliana kwenye mtandao na kusema ya kuwa basi kushinda huko ilikuwa ni kwa sababu ya pesa, na hivi sasa Wakenya wengine wanasema wanaitaka Tanzania ikaweze kupiga na Kenya ndio akaweze kuwaonyesha wao ni kina nani. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Majirani wetu Tanzania, majirani wetu wa pale East Africa wanajitanga Tanzania ama Taifa Stars. Tumeona mmeshinda kabao kamoja. Ile ndio sasa bao ya kuangukia. Huwezi funga bao dakika 89. Chan wewe ni host unafunga dakika 89. Mashabiki wamekaa, wamemwaga njugu, wamemwaga juice, hata wameanza kutoka kwa uwanja ndio mnafunga bao kiwanja ikiwa empty. Shomari Kapombe anafunga bao dakika ya mwisho. Timu ile timu inajiita sio timu Mauritania. Iko hiyo hiyo ndio level yenu. Niliwaambieni hivi. Kenya tukiwashika nyinyi Tanzania, Watanzania tukiwashika, tuliwaambia tunataka mzidi kushinda, mshinde. Hata mwenu mtoe na Senegal, mtoe Senegal, tukutane na nyinyi pale Kasarani finals. Mnaji kwa Mkapa mnaenda draw, hiyo ni kwenda, hiyo ni kama draw, 1-0 kama draw. Yaani mnashindaje na dakika ya mwisho, dakika 89? Huo ni ushirikina. Huwezi shinda game dakika 89. Hiyo haiwezekani. Tunataka tuambieni hivi, mtani, we jirani, shinda game zako, tukutane Kasarani finali. Wewe.
Wakenya, utaratibu wa kumtuma president wenu kwenye VAR hatutaki. Juzi mmemtuma president kwenye VAR imekataa goli wakati mmefungwa.
Wakenya wana timu mbovu na hata Kiswahili chao hakieleweki.
Muna timu mbovu.
Kwa hii Taifa Stars kukutana na Wakenya Tunapiga 10 Wakenya.
Tunapiga 10.
Kwa pamoja Wakenya muna timu mbovu.
Wakenya, Wakenya, Wakenya.
Wakenya ni watu wa ovyo.
Wakenya kwanza mnaingia uwanjani bure.
Naingia bure.
Wakenya mnaingia uwanjani bure.
Alafu mnajifanya mmejaza.
Wakenya.
Wakenya ho. Oh, Wakenya ho.
Mali imefika sasa, mali imefika, slogan ni red card. Pea Harambee Stars red card wapige mechi. Sisi tunasema hivi. Sisi kama Kenya, game ya Zambia turuhusiwe kuingia watu 10. Alafu sasa referee kwa wao watu 10 tupe red card. Ndio sasa game ichezwe, sasa tukue tumetoshana. Alafu sasa tukifika wakati wa Tanzania tumesema hivi, tutachezesha watu watano: goalkeeper, defender mmoja, midfielder mmoja, striker na winger mmoja. Kuna watu wengine kama hatujapewa red, hiyo game ni null. Hata ile ya Kongo irudiwe, tupewe red card na tuingie game sasa.
Unajua ile kauli yangu ya kusema kwamba Kenya lazima mutafungwa na Morocco sio kama niliwadharau nyi wa Kenya au niliona hamna uwezo wa kumfunga Morocco, la. Niliwapa hamasa ya kwenda kupambana zaidi. Nilijua nisiposema hivi hata upambanaji wenu utakuwa mdogo. Mapresenta wengi wapo Kenya walishachukulia hii game kama mnaenda kupoteza. Kwa maana mimi niliwapa hasira. Lakini kwenye Tanzania huku na nyinyi sio hasira, ni ukweli kwamba mtakufa dhidi ya Tanzania. Huku ni serious, mtakufa. Tanzania na Kenya, Kenya ni bado madogo sana. Lakini kwa Morocco na Kenya nilikuwa nafanya vile, nilisema vile mtafungwa ili muwe na hasira mkashinde kama ulivyoenda kushinda. By the way, hamasa yangu imewasaidia. Hamasa yangu imewafanya mtoke na ushindi. Kwa hilo nawapongeza. Lakini kujikompea nyinyi na Tanzania bado. Yaani kujikompea nyinyi na Tanzania bado. Japo mmeshinda dhidi ya Morocco. Kwa sababu hata sisi tungekabidhiwa Morocco kwa mpira aliocheza leo, tungempiga hata goli 4 au goli 3. Yaani tungempiga goli 4 au goli 3. Aje Benjamin Mkapa tumwache. Tunampiga. Kwa leo Tunawataka wa Tanzania, yani wa Kenya nyinyi muje huku. Tutawapiga. Lakini msisahau wenyewe wa Kenya kwenda kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube hiyo. Lakini nawaambia Tanzania ni bora kuliko nyinyi. Mambo vipi? Bila shaka kila siku namuomba Mungu Kenya tukutane kwenye hatua 16 bora. Wala sitaki robo finali, si wapi. Najua robo finali hamtofika. Nahitaji 16 bora tukutane. Hii nimekuwa nikisema kila muda. Kwa nini? Najiamini na Taifa Stars, quality yetu. Tuna ligi bora, tuna wachezaji bora. Kenya nzima hakuna mchezaji anayefanana kwa quality kama Faisal Salum kwa wanaocheza ligi ya ndani, hakuna. Kuna beki kama nani? Kama Ibrahim Bacca, hakuna. Kwa maana tunawahitaji Kenya. Tena haswa tunawahitaji. Mna mdomo sana, mnaongea sana. Clip yangu ya kwanza mmenishambulia sana, mmeongea mambo mengi. Kama kucheza Ulaya, mpaka sisi tuna wachezaji ambao wamecheza ligi zote kubwa hizo Ulaya. Mbwana Ali Samatta. Kwa maana sisi tuna kila kitu. Na ndio ligi yetu inaongoza kwa kulipa pesa nyingi kuliko hata ni Kenya hapa. Unamwona huyo bwana mdogo huyo hapo, Mohamed Bajama, amekataa hata kuchezea timu yake ya taifa ya Kenya kwa ajili aje kupata pesa hapa Tanzania. Yaani sisi tuna kila kitu. Yaani sisi tutawafunga kwa kila kitu. Yes, mambo vipi? Mechi ya Kenya dhidi ya Morocco imekwisha na Kenya ameshinda goli 1-0. Kenya sasa naona wanatishia amani. Kama wanafunga timu nambari 1 kwa ubora Afrika. Sasa Kenya mnatishia amani. Japo na imani mkikutana Tanzania mnakufa, lakini mmeanza kulitishia amani. Yaani mnamfunga Morocco. Tena mmeshinda huku mko wachache, yani mmepewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza na mmeweza kumaintain dakika 90. Ya kiukweli pongezi kubwa sana kwa Kenya. Benni McCarthy kocha wenu mkuu, kiukweli nimemwelewa. Yes, ana uwezo wa kucheza hata akiwa na watu pungufu. Kwa nini? Mechi iliyopita niliona alikuwa pungufu kapata matokeo mazuri. Na hii hapa kawa pungufu kapata matokeo mazuri. Kiukweli mnastahili pongezi. Wakenya mnastahili pongezi kiukweli. Kumfunga Morocco si kitu cha mchezo mchezo. Tunafahamu Morocco ni bora Afrika. Wana ligi bora Afrika. Kiukweli na hapa pongezi kwa hilo. Lakini msikose kusubscribe account yangu ya YouTube hiyo hapo. Lakini kiukweli pongezi kubwa sana kwa Kenya. Ila naomba hatua 16 tukutane na nyinyi wa Kenya, Tanzania na Kenya. Japo nawapongeza kwa matokeo mazuri mliyopata. Yaani kila kona mlikuwa fantastic, kwenye kuzuia, kwenye kushambulia, kiungo wamefanya kazi yao.
Mwarabu kimemkuta leo jamani. Yaani amekanyagwa jamani. Kwanza Kenya sidhani hata kama wanaogopa hizi red card, sidhani kama wanaogopa. Watu wanalalamika mikeka, mikeka ishachanika. Haya.
Okay, I think you're going to agree with me that the problem with the Kenyan football is the money. Because after these guys were promised 1M for every win and half an M for a draw, they are performing exceptionally. True or false?
Somehow true, because money is everything. Motivation is a big thing in football, and nothing can motivate players other than money.
The money is everything.
And we've got a world-class coach in Benni McCarthy, so you can see what he has done since the beginning of this campaign and also since taking over the national team.
Did you expect the win over Morocco?
Yes, I expected a very tough game from Morocco, and it was a tough game. The 12th man helped us also, the fans, and the tactics from the coach, they paid off.
Amazing. And the money too.
Wakenya mwache kufurahia sana ati mmepiga Morocco, mnadhani mtatupiga. Mungoje Tanzania inakuja sasa, ligi ni yetu, tunakuja kuwatandaza nyinyi sasa.
Tunawangoja, unajua tunangoja mtu, hey, tunangoja timu yetu na yenyu, tunangoja sana. Tunataka tuwaibishe East Africa, tunataka tuwaonyeshe nyinyi hakuna kitu. Tunataka tuwaonyeshe sasa, tunataka tuwadhalilishe uwanja mzima, na tunakuja kuchezea kwenyu, tunakuja kuwadhalilisha peke yake. Tunakuja kuwadhalilisha. Unajua, wewe unajua Simba wewe, unajua Simba, unajua Simba wewe ni kusema nini wewe?
Nasemaje? Sahii Kenya, eh? Tunataka Spain ama Portugal. Hii Harambee Stars ya sahii jamaa, eh? Tupewe Spain ama Portugal, tunaipiga maji. Tuko vizuri makati siku zombo mzee, bila kusahau two term, two term. Nishasema mimi kama Don, ta ta imeisha.
Yaani hapa nilipo mwili wangu upo Tanzania, lakini akili yangu na mawazo yangu yote yapo Kenya. Sasa sijajua hao wameniroga jamaa hawa, sijajua ndo kihelehele changu tu mwenyewe kuipenda tu nchi ya Kenya. Yaani hapa sasa hivi mtu aniambie kwamba nikupe nafasi ya kuishi Marekani au nikupe nafasi ya kuishi Kenya, nachagua Kenya. Nachagua Kenya, bora nikaishi Kenya. Kenya naikubali sana, naipenda sana. Sijui yale maamuzi yao wanayofanya.
Kenya ni moto wa kuotea mbali. Sasa leta Spain, Waarabu tumewapiga.
I've watched the Kenyan game na nimeiwatch kwa local. Ha, my friend, Kenyan team wapatiwe pesa yao. They give Kenyan team their money, okay? Saini ngapi tumefika? 1.5 million. Yes, tunataka kuona wakipewa. Sawa? Eliaro unasemaje?
10 bila break.
Ah, 10 bila break gani? Hii kila saa nikiingia kona zote 10 bila break. Eh, hapana hapana. Mi hizo 10 bila break. Ah, bro, it's not good. But anyway, Kenyan team wapatiwe pesa yao and we are waiting to see 1.5 million. We will push until we see. Game ya Liverpool ndo next. Community Shield.
Wakenya, niliwaambia hii CHAN tournament hii, this is serious. This is serious for our boys. Nawaambia Harambee Stars wameamua kuingia shughuli hii, this is business. Mimi nawaambia Morocco, niliwaambia atakula, amekula. Unaona? Niliwaambia atakula. Na mimi nawaambia finali is either Kenya versus Morocco ama Kenya versus Algeria. Mimi nawaambia hii ndio kitu inaenda kufanyika. Nakwambia hii game imeniweka on toes, angalia vile na sweat. Game imeniweka on toes kuanzia dakika ya kwanza mpaka alafu kisha FIFA, kwani game zetu tu ndio mnaongeza 7 minutes 7 minutes, hizo dakika zote mtatuua na pressure huku nje, yeah? But our boys, big up sana. Alafu kisha Abud captain, mazee kama usingeingia, kuna huyo player anaitwa sijui Mehri, ai, wa Morocco huyo. Lakini big up sana captain, big up Harambee Stars, big up wenye ametufungia hadi mazee, best mazee, best of luck. Yani draw. Tanzania wanataka finali na sisi. Tanzania hawezi fika hata semi. This competition is bigger than even Tanzania as a country. Tanzania wanaongea tu Kiswahili huko. Eh? Wanataka kuja kusumbua. Mimi nawaambia Tanzania hawezi fika hata semi. Wow. Hii Kenya sasa, Kenya to the world. Eh, sasa nendeni mchukue hizo mita zingine. Mimi nawaambia hawa vijana wanaomoka si mchezo. Eh, lakini mazee, thank you sana Team Kenya, Team Harambee Stars. Eh, tuko nyuma yenu jo. We.
Mimi nimetoka hapa ndani Kasarani, nime watch ball ya Kenya na Morocco. Ile kitu nimeona na nitasema leo, mtu akienda majuu kucheza ball, huyo mtu aende akiendaga, wachague best players kutoka kwa ligi ya Kenya ambao wachaguliwe the best 15 waingizwe kwa uwanja. Hii vijana wamecheza ball. Watu wanasema ati Kenya ina defend. Hakuna defense walikuwa wanacheza, walikuwa wanafanya man on. Na wakipata ball walikuwa wanapasuka. Vijana wako na mbio mzee, wanakimbia kama farasi mpaka madefender wanachanganyikiwa, wanashtukia ni net. Imagine tuko mtu 10 na bado tumehold Morocco. Morocco was number 4 World Cup. Most of the players wenye wamecheza hapa ndani ni wenye walicheza World Cup na tumewa hold.
Eh? Tukiwa watu ngapi? Watu 10. Hebu niambie kama hatungepewa red. Morocco angekula tatu hapa. Angekula tatu. Kwa ufupi, akina Olunga sijui Marcelo akienda majuu aende akiendaga. Wache hivi vijana wa ligi ya Kenya wachagulie wachezee Harambee Stars. Tangu nizaliwe sijaiona ball. Haki ya Mungu, leo nimeona ball. Bao ya leo jamaa alikuwa anataka kupiga, akashtua madefender wa Morocco akaruka juu. Kuruka juu akachanganyikiwa, akapea pass mwenzake. Alivyompea akashtua kipa, kipa akamwagika. Wacha asukume kitu. Niliona net imefunga, nikafikiria hiyo bao itatoka nje. Nikaona hiyo kwa net. Sikuamini ni Kenya imefunga Morocco. Ikabidi niangalie referee ana point wapi. Nikaona referee amepoint katikati ya uwanja. Mimi sikucheka, nililia. Sikuamini Kenya inaweza piga Morocco. Congrats guys, 1 million. Thank you so much Harambee Stars 2025.
Guys, Kenya 1 Morocco nil. Another 1 million, milioni nyingine ishaenda. Sasa Harambee Stars wangesema wanapenda pesa, wangesema tu ni pesa walikuwa wanataka. Ndio maana walikuwa wanapigwa pigwa hivyo. Washapiga Morocco. Morocco ndio timu ngumu kwa hii. Next ni Angola. Angola ni uji. So wangesema tu kitambo basi. Minyaka wakati wa Uhuru Kenyatta wapewa 1 million kwa kila game. Hao watoto ni wakali. Ni wakali. Na mtu mwenye alileta VAR atoe. Hiyo VAR si mzuri. Hiyo VAR imetunyima bao. Huyu jamaa alikuwa ameforge hiyo penalty vizuri. Hii VAR imetunyima bao. Ni kubaya. 7 points. 3 points Morocco behind. Tuko juu. Hii ni tumequalify to quarter final direct. Guys, ni kubaya.
Majirani, watoto wa Kasongo, kesho mpo na Morocco. Morocco. Kwa pamoja tuseme Morocco. Morocco. VAR yenu mmeitengeneza au bado ipo kwa fundi? Maana kesho mpo na Morocco. Morocco. Madagascar. Today is today. Tunakwenda kuwapiga kono la nyani. Tunakwenda kuwalamba kama rambaramba za Bakhresa. Sema rambaramba za Bakhresa. Rambaramba. Ila majirani, kesho mko na Morocco. Morocco. Hope VAR yenu ni nzima. But kama ni mbovu, maisha. Oh, kesho mpo na Morocco. Morocco. Morocco.
Benni McCarthy, Benni McCarthy. Kama kuna kitu by the way Harambee Stars wako nao ni coach. Me actually sikuangi fan wa Manchester. I don't believe in anything about Manchester United. But when it comes to Benni McCarthy, this was the first team coach pale Manchester United. Alitrainisha ma strikers kina Marcus Rashford. So this guy really knows what he's doing with the team. Sasa tukikuja kwa hii team yetu, we are already leading 1-0. Discipline zile zile tu zile tulikuwa nawaambia kwa ile video ya kwanza, ndio bado Kenya tuna lack. Kwa sababu we hata ukiangalia ile bao Ogam amefunga. Ule namba 17 alikuwa anajaribu kufunga pia yeye. Ni vile tu iligonga defender ikaendea Ogam. So ni kumaanisha aje communication bado tuko poor. Mtu akitema nini? Akitema pass ni kama anatema mate. Eh? Pass hazifiki, pass hazifiki. Sasa hii tena mmepatia coach kazi. Eh, hii first half. Tuko mbele. We are leading 1-0. Then a player commits himself. He knows there is VAR. A very, very bad foul. He's out. We are playing less. But hii game bado Kenya tu wakikuwa na discipline sasa. I think coach anaweza huwa wing moja, arudishe winger maybe kwa midfield ama nyuma. Tucheze sasa less hapo mbele. Morocco ndio hao. But vile wamecheza generally Kenya wametulia. That is what I was telling you. In a game of football, the first thing you have to relax. Once you have the ball na umetulia, the rest itafanyika. Unaona? But McCarthy, ai, huyu coach enyewe hata Ruto ukishikilia tu coach abaki Kenya, mimi hata kura yangu nitakupatia. Wacha hii kelele watu wanasema.
Kenya ni machampioni wa Afrika nzima. Na hisi mjanielewa, narudia tena. Kenya ni machampioni wa Afrika nzima. Hakuna nchi yoyote kwa Afrika hii ukailinganisha na nchi ya Kenya kivyo vyote. Hakuna. Sasa wewe umekaa zako umeshiba huko, alafu unailinganisha Kenya na nchi zingine zisioeleweka hizi. Unakosea.